Munifahamu. Mshawahi kusikia mimi nagombana na kijana yoyote hapa kijijini?
Hapana Anko Masha.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila nilikuwa nakuomba usiende kutangaza.
He? Kumbe unanituma? Haya, ngoja nikalianzishe kazi yangu.
Hemu msikilize kwanza huyu kijana anachongea.
Salma simuoni nyumbani.
Ah, we. Imekaaje hiyo?
Toka kanitafutie binti yangu.
Mume anahitaji mapenzi, mume hahitaji mazoea. Mwanamke ni ubunifu dada. Umenielewa? Sio mizungu tu ile ile bwana atakukimbia.
Oh, asante.
Kampe huu mfuko. Kunoko huu mfuko mna chakula. Mwambie ale. Kama kakipenda akwambie, na kama hajakipenda akwambie.
Mama kaniagiza nikuletee mzigo. Kasema uonje kisha uniambie kama umeipenda.
Apika nani hizi?
Ah! Dada hapo unaninyanyasa sasa. Haya, ni zaina nani? Ng'ombe, kuku au dada, lakini mbona unaninyanyasa?
Basi mjomba Mashaka ameshakuelewa.
Mjomba, nini tatizo mjomba? Tuko ulipofika mjomba, umenyamaza kimya na kuita mjomba, mjomba, mjomba. Umenyamaza kimya mjomba. Tatizo nini mjomba?
Jiangalie. Jiangalie wewe. Nitakufanyia kitu kibaya.
Uache umbea. Kuwa mtoto wa sheha haimaanishi tena kutaka kujua kila kitu mpaka yasiyokuhusu.
Niliahidi sitoruhusu mwanaume yeyote anitoe usichana wangu tofauti na wewe.
Basi sawa, yaishe shogangu, sio kwa ugomvi.